Jina langu naitwa Simon Kituye. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji katika parishi hii ya Nguruka, na kwa neema ya Mungu ni mkurugenzi wa kanda hii ya Mto Malagarasi, lakini kwa neema ya Mungu pia ni kanoni wa Diocese of Western Tanganyika. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Baba Askofu kuandaa semina iliyokuwa imebeba vichwa vya mahusiano kazini, mambo ya uwakili, maendeleo na mengineyo. Tunamshukuru sana Baba Askofu kwa ajili ya kufanya kitu hicho na kukileta hapa kwetu. Lakini pia ni washukuru wawezeshaji aliyokuja nao. Kila mmoja kwa nafasi yake amefundisha vizuri sana. Lakini pia ni washukuru makatibu katika parishi zote 16 za kanda hii ya Mto Malagarasi. Ni washukuru wachungaji wote wa parishi hizo 16 za kanda hii. Ni washukuru na wahasibu wote kwa ujumla. Tulipowapa mwaliko wa kuja kuhudhuria katika semina hii, wamepokea mwaliko ule vizuri na wakaja kama tulivyokusudia. Semina ilianza hapo jana asubuhi, imeendelea vizuri na watu wamebarikiwa sana. Semina ile kwa jinsi ambavyo wakufunzi wetu wamefundisha mambo ya mahusiano, mambo ya uwakili, mambo ya maendeleo, tunaamini kwamba kanda yetu ya Mto Malagarasi, wale waliokuja wakirudi wakafundisha kama ilivyofundishwa, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya kanda yetu ya Malagarasi. Kwa nini? Kwa sababu nimeona katika kikao cha halmashauri ya diocese kilichofanyika, kanda yetu imetoa parishi mbili ambazo zimefanya vizuri kwa asilimia kiuwakili, na hayo yamefanyika kabla ya semina kama hii. Sasa baada ya kurudi na kupokea semina hiyo, tarajio letu ni kwamba migogoro ambayo ingeweza kuwepo isiyokuwa na sababu, kwa sababu ya watu kutojua nini faida ya kuwa na mahusiano kazini na hasara yake inayoweza kutokea kwa maana ya mambo ya maendeleo, watu kuishi kwa ushirikiano, kusikilizana, kwa maana ya kwamba kukiwa na migogoro hakuna jambo lolote la kimaendeleo linaloweza kufanyika, kwa sababu watu wanakaa wanawaza namna gani waitatue migogoro iliyoko mbele yao. Lakini kukiwa na mahusiano mazuri, kila mtu maono yake yatakuwa ni kuwaza namna gani parishi yetu iendelee, namna gani kanisa letu liendelee, namna gani diocese yetu iendelee. Mambo hayo yamefundishwa kwa kina kabisa na watu wameonesha kuyaelewa na wanaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tunatarajia kuona, kwa sababu watu wote walikuwepo, na tunapohitimisha ibada hii ya leo Jumapili, kwa kweli ni mioyoni tuna furaha, kwa kweli tunayo amani, tumejisikia vizuri, tumejisikia furaha, na tunaamini kwamba kitakachozaliwa baada ya hapa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tumshukuru sana baba yetu askofu aliyeona vema kufanya hayo. Tushukuru pia wawezeshaji waliojitabisha na kuyafanya hayo yote walioyafundisha, ambayo impact yake tunaamini kwamba itakuwa kubwa katika kanda yetu ya Mto Malagarasi. Ushirikiano, mshikamano na umoja uliokuwepo yalikuwepo, sio kwamba kulikuwa na migogoro, lakini tunaamini kwamba baada ya hapa tutaboresha zaidi na mambo yatakwenda vizuri sana. Sina namna nzuri ya kusema zaidi ya kusema asante kwa ajili ya Baba Askofu, zaidi ya kusema asante kwa ajili ya Vicar General, asante kwa ajili ya katibu mtendaji, asante kwa ajili ya sabdini, asante kwa ajili ya mtu wa maendeleo wa diocese yetu na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wametoa michango yao ili jambo hili liweze kufanikiwa vizuri. Hatuna namna wala kitu cha kuweza kuwalipa kwa ajili ya kazi hiyo nzuri ambayo wameifanya. Mungu wa mbinguni ndiye atakayewalipa. Nimefurahishwa sana na mawazo na maoni ya Baba Askofu alivyosema alipoulizwa, Baba, semina kama hii Isiishie hapa, irudie. Ameahidi kwamba tena inayokuja sasa sio kwa ajili ya mwaka mmoja, kwa ajili ya siku moja, itachukua siku mbili. Tunaamini kwamba litaingia katika vitendo na litafanyiwa kazi. Kwa hiyo sina maneno mengi zaidi ya kusema asante kwa ajili ya jambo hilo jema lililofanyika. Mungu atubariki sana. Asante sana.